Kama unataka kufanikiwa kwenye maisha, jifunze kuthamini watu. Watu ni wa muhimu kuliko vitu. Kwenye maisha kuna wakati wa kupita katikati yao na kuna wakati wa kushushwa kwenye kikapu, tena kwenye dirisha. Kama saa ya kushushwa kwenye kikapu ikatimia, tulia ndani ya kikapu. Lakini huyo huyo anayekimbia ndiyo huyo huyo kwenye Wafilipi anasema, na yaweza mambo yote katika yeye, likiwemo la kuingia ndani ya kikapu. Kesho imeficha matukio tusiyoyatarajia. Waheshimu watu wote, wakubwa na wadogo, wasomi kwa wasio wasomi, kwa maana uko muujiza umewekwa na Mungu ndani ya mtu usiyempenda. Umewahi kujiuliza Yesu alisema imekwisha nini? Alisema imekwisha nini? Mungu akitaka kufanya jambo lolote huwa anaanza na mtu. Ndio maana unaona kwa mfano tuna taifa la Tanzania, lakini tumeanza na baba wa taifa. Anaanza mtu, baadaye taifa linazaliwa. Tuna taifa la Kenya, lakini huwezi kumwondoa baba wa taifa la Kenya aliyepigana Mau Mau. Ukisema Zambia, huwezi kuitenga Zambia na baba wa taifa la Zambia, Kenneth Kaunda. Watu ni wa muhimu kuliko vitu. Kama unataka kufanikiwa kwenye maisha, jifunze kuthamini watu. Umenielewa eh? Watu. Usishindane na mtu bila ya sababu, kama hakukudhuru kwa lolote. Unajua kuna kanuni za kupigana vita. Kanuni ya kwanza ya kupigana vita inasema hivi: usipigane kila vita. Don't fight every battle. Choose your battle. Usipigane kila vita. Kanuni ya pili inasema jenerali mzuri ni yule anayeshinda bila kupigana. A good general is the one who wins without fighting. Kanuni ya tatu inasema hata aliyeshinda vita kuna madhara ya vita. Umeshinda vita lakini una nundu kichwani. Unamuona mtu kwenye mieleka ananyanyuliwa ameshinda, lakini aliyeshinda hawezi kusimama. Unamuona mtu ameshinda kwenye masumbwi, amepigwa mdomo umevimba hivi, ila ameshinda. Hata aliyeshinda ana madhara ya vita. Ndio maana jenerali mzuri ni yule anayeshinda bila kupigana. Kanuni ya nne inasema pigana tu inapolazimika. Fight only when it is necessary. Na kanuni ya tano inasema waziwazi, pigana tu ikiwa vita ndiyo njia ya pekee ya kufikia lengo lako. Fight only if battle is the only means at a time to achieve your objective. Otherwise, anayeshinda bila kupigana ni jenerali mzuri, kwa sababu hata aliyeshinda vita huwa na madhara ya vita. Kwenye vita vya pili vya dunia, Urusi alishinda vita dhidi ya Ujerumani. Alipoteza askari wengi, alipoteza vifaa vingi, alikuwa na hasara ya vita kuliko Mjerumani mwenyewe, ingawa ameshinda vita. Kwa hiyo usishindane na mtu bila ya sababu kama hakukudhuru kwa lolote. Kanuni ya saba, ukilazimika kushindana, pigana mpaka ushinde. Narudia tena, ikilazimika kushindana, pigana mpaka ufanye nini? Ushinde. Kwa sababu huwezi kubeba aibu ya kushindwa vita. The reproach of losing a battle cannot be carried. Ile aibu ya kushinda vita huwezi kuibeba. Na kanuni ya mwisho, ukienda vitani ama unashinda ama unafia vitani. Umenisikia nilichosema? Ukienda vitani ama unashinda ama unafia vitani. Hakuna kurudi nimeshindwa. If you go to a battle, you have two options. I win or I die on the battlefront. This is why when it comes to fighting, fight maximally. Kama ukifika wakati kupigana ndiyo njia pekee iliyopo ya kufikia malengo yako, ama unashinda ama unafia vitani. Hebu sema, ama unashinda ama unafia vitani.
Ndiyo maana Yesu alishifia vitani. Yesu alikuwa anapigana na falme za giza. Alikuja kuwakomboa waliotekwa. Sisi wenyewe tulijiweka chini ya umateka wa Ibilisi. Yesu akasema naenda kuwakomboa. Ama nashinda ama nafia vitani. Na alipokuwa pale msalabani, akaning'inizwa msalabani akiwa anapigana na vita na kuonyesha kwamba ilikuwa vita kubwa. Ilipofika saa 6 mpaka saa 9 dunia ikawa giza. Yaani jua likapoteza mwanga wake, likasalimu amri kusema kwamba hii vita ni baba wa vita vyote. Makaburi yakafunguka kuonyesha mfalme wa uzima yuko msalabani. Mawe yakapasuka kuonyesha nguvu ya msalaba inaweza kupasua mawe. Na pazia la hekalu likapasuka vipande viwili. Na Yesu akapiga kelele kwa sauti kubwa akasema imekwisha. Umewahi kujiuliza Yesu alisema imekwisha nini? Alisema imekwisha nini? Je, ni biashara? Je, ni ajira? Anasema ile vita iliyonileta kutoka mbinguni kuja duniani imefanya nini? Deal done. Deal done, imekwisha. Na aliposema imekwisha, kuzimu wakashangilia, kwa sababu waliwaza kwamba Yesu amekwisha, kwa sababu walimuona amepumua mara ya mwisho, na yakapigwa mahesabu ya kimbinguni. Unajua mahesabu ya kimbinguni? Mahesabu ya kimbinguni yanaweza yakapigwa kupitia maneno. Usifate maneno anayosema mtu, angalia vitendo anavyofanya mtu. All can say, few can do. We will not respond to what someone says, but to what someone does. Mtu anaweza kukwambia A, lakini mwelekeo wake anakwenda B. Angalia anakoelekea. Yesu akasema akiwa msalabani, Baba yangu, Baba yangu, mbona unaniacha? Aliachwa kweli? Kwa hiyo wale mashetani wakayafata yale maneno, wakasema ameachwa, wacha tumkongote. We, baada ya siku 3. Na wakamchukua wakamzika kwenye kaburi, tena kaburi la mawe, sio makaburi tunaozika sisi ya kuchimbua chimbua, jiwe limechongwa akawekwa kwenye kaburi ndani. Haikutosha, wakafunika juu na jiwe kubwa. Haikutosha, wakaweka na muhuri juu ya jiwe kwamba this is untouchable, hili jiwe haliruhusiwi kuguswa na mtu. Kwa sababu gani? Si yeye mwenyewe amesema ameachwa na baba yake. Mtu akiwa anakata roho akasema baba yangu, baba yangu, mbona unaniacha? Kashaachwa. Kumbe yale maneno ilikuwa ni maneno ya kivita. Kwenye vita unaweza ukasema maneno ya kivita ya kumfanya adui aingie mkenge, alafu unakata kichwa sawa sawa. Do you know what I'm saying? Nakupa hekima ya kupigana vita kwa dakika chache tu. Unanielewa eh? Do you know what I'm saying? Unanielewa eh? Kwa hiyo wakang'ang'ana pale, tumeshamaliza, wakaubeba mwili wake wakaweka kwenye pango, wakafunika na jiwe juu yake, wakaweka na muhuri juu yake kwamba hairuhusiwi kuguswa. Wakalinda siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu. Asubuhi na mapema likatokea jambo lililobadilisha historia ya Ukristo mpaka leo. Asubuhi na mapema malaika alishuka kutoka mbinguni, sura yake ilikuwa kama umeme na mavazi yake meupe kama theluji. Na kwa kumwogopa wale walinzi walitetemeka wakawa kama wafu. Ndipo malaika akalishika lile jiwe akaliviringisha, akalikalia, na Yesu akatoka ndani ya kaburi akasema maneno haya: mamlaka yote mbinguni na duniani nimepewa, nendeni mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi wangu, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na kuwafundisha kuyashika yote niliyoamuru, nami nitakuwa pamoja nanyi hata ukamilifu wa dahari. Hii it has changed history. Miaka 2000 iliyopita Mungu wa mbingu na nchi alimtuma mwanaye, akazaliwa kama mwanadamu, akatembea kama mwanadamu, akaishi kama mwanadamu, akala kama mwanadamu, akalala kama mwanadamu, akalia kama mwanadamu, lakini alikuwa Mungu kwenye umbo la mwanadamu. Kama ulivyo wewe ni mwanadamu, lakini ndani yako amelala Mungu, amekaa Mungu aliyeumba mbingu na nchi. Can I say something to somebody? Let me tell, nikwambie jambo. Ukimwona mtu ogopa. Unaweza ukamwona mtu A kwa nje, kumbe ndani ni B. Because God works through people.
Hakuna watu Mungu hafanyi kazi. Na ndio maana hata Mungu mwenyewe aliposema kwamba Mungu mimi ni roho, sina mwili, nataka nienze duniani, nitaendaje? Akasema ni kuwa mtu. Akasema ishu hapa niwe mtu. Yeye mwenyewe Mungu akaamua awe nini? Awe nani? Awe nani? Mtu. Yesu ni Mungu na nani? Ni mtu. Anapanda punda, unamwona vizuri, anapanda mtumbwi, unamwona analia, unamwona anasikitika, ni mtu, lakini ni Mungu. Kwa hiyo Mungu akitaka kukufikia wewe anakuwa mtu. Bwana ni mtu wa nini? Wa vita. Akitaka kupigana vita anageuka kwenye ulimwengu wa roho, anaamua kwa nini? Mtu. Watu ni wa muhimu. Ukimwona mtu haijalishi anaonekana maskini, anaonekana hawezi, anaonekana mchovu, nataka nikwambie mbilikimo wa leo ni bouncer wa kesho. Narudia tena, mbilikimo wa leo ni bouncer wa kesho. Tajiri wa leo ni maskini wa kesho. Na aliye tajiri kuliko leo wote anaweza kuwa maskini kuliko wote kesho. Na aliye maskini kuliko wote leo anaweza kuwa tajiri kuliko wote kesho. Kesho imeficha matukio tusiyoyatarajia. Waheshimu watu wote, wakubwa na wadogo, wasomi kwa wasio wasomi, kwa maana uko muujiza umewekwa na Mungu ndani ya mtu usiyempenda. Mungu huinua watu kupitia watu. Hebu rudia tena, Mungu huinua watu kupitia watu. Rudia tena, Mungu huinua watu kupitia watu. Mungu akiamua kufanya jambo anatuma mtu, na mtu anayemtuma huwa hatumi magiant, anatuma mtu dhaifu. Anatuma mtu wa namna gani? Ka mtu, kadada, kamama, kaka, baba, hajasoma sana, sio profesa, sio dokta, yani ni mtu anaonekana wa kawaida, ni dhaifu. Kumbe ndani ni mjumbe wa Mungu aliyetumwa kukuvusha wewe kwenye daraja ulioshindwa kuvuka miaka mingi. Ninaagiza Mungu akutumie mtu atakayekushika mkono kukuvusha kwenye daraja la kesho yako, na watu wote waseme amen. Mimi narudia kusema hivi. As you grow in Christ, you also grow in understanding the ways of Christ. Unapokuwa katika kumjua Kristo, unaanza kukua pia kuzijua njia zake. Njia zake si njia zetu, akili yake si akili yetu, na afanyavyo kazi yeye ni tofauti na sisi. Anafanya kazi kupitia watu. Niamini ninavyokuambia. Hapa ninawaona wote, lakini naona makasha yenu, miili yenu, lakini ndani ni nani? Umetumwa kwa kazi gani? Hiyo siwezi kujua. Hapa kati ya watu 10,000 walio hapa, anaweza kuwa amesimama mtu wa muhimu kuliko sote hapa, lakini amefichwa ndani ya ganda la mwili, hata yeye mwenyewe hajijui. Ndiyo maana Yohana ni Eliya atakayekuja. Lakini Yohana anaulizwa, wewe je, ni Eliya wewe? Anasema mimi sio Eliya. Je, ni nabii yule? Mimi sio nabii yule. Je, huyu Yeremia wewe? Mimi sio Yeremia. Sasa u nani ili tuambie waliotutuma? Anasema mimi hata mimi mwenyewe ndugu zangu sijielewi, ila nasikia sauti tu. Kuna sauti na inatoka si yangu, hata nasisimka yani. Kwa hiyo kuna wakati hata wewe mwenyewe unajiangalia unasisimka hivi, kuna sauti inatoka hivi. Maana yake ndani yuko aliyetumwa kutoka mbinguni kwa ajili ya kazi maalum ya kuwavusha watu. Unanielewa? Unanielewa? There's no one who is less and there's no one who is more. Everybody is important in he or her own respected area. Hakuna mtu ni zaidi na hakuna mtu si kitu. Kila mtu ni zaidi kulingana na eneo husika alilotumwa na Mungu kwa ajili ya kufanya. Unanielewa? Mimi nimetumwa na Mungu kufanya jambo. Ukiingia Kwenye eneo nililotumwa ukashindana mimi, ujue unashindana aliyenituma. Wewe liko jambo ambalo umetumwa na Mungu, sio lazima kuhubiri, sio lazima kuimba, sio lazima kuomba. Linaweza kuwa jambo la kijamii, linaweza kuwa jambo la kisiasa, linaweza kuwa jambo la kiuchumi, linaweza kuwa jambo la kifedha, lakini wewe Mungu ameamua kuwa mikono ya Mungu imeamua kuwa mikono yako, na macho ya Mungu yameamua kuwa macho yako. Mungu ameamua kuunganisha kinywa chake na kinywa chako, akili yake na akili yako, moyo wake na moyo wako, macho yake na macho yako, ili kwamba Mungu aanze kufanya kazi kupitia wewe, akiwavuta wanadamu kutoka mashimo ya giza awaingize katika pendo la mwana la ufalme wake. Na mimi nilikuwa kama wewe. Na mimi nilikuwa kama wewe. Kama kuna watu ameomba milimani na kuomba na kufunga na kukesha, wako wengi na mimi nimo. Lakini kuna wakati mwingine unaweza ukaomba ukafunga na kuomba, kumbe uliye mwenda kumtafuta mlimani na kwenye mapango umemwacha nyumbani. Nirudie. Wakati mwingine unafunga, unaomba, unatafuta, kumbe unayemtafuta yuko na Pastor Baraka. Nisome maandiko mawili matatu. Nisome maandiko mawili matatu. Mwanzo sura ya 40 kuanzia mstari wa 9. Mwanzo sura ya 40 mstari wa 9. Mnyweshaji mkuu akamhadithia Yusufu ndoto yake, akamwambia, katika ndoto yangu nimeota uko mzabibu mbele yangu, na katika mzabibu mlikuwa na matawi matatu, nao ulikuwa kana kwamba unamea unachanua maua, vishada vyake vikatoa dhabibu zilizoiva. Na kikombe cha Farao kilikuwa mkononi mwangu, nikazitwaa zabibu nikazikamua katika kikombe cha Farao, nikampa Farao kikombe mkononi mwake. Yusufu akamwambia, tafasiri yake ndiyo hii, matawi matatu ni siku tatu. Baada ya siku tatu Farao atakiinua kichwa chako, atakurudisha katika kazi yako, nawe utampa Farao kikombe mkononi mwake kama desturi ya kwanza ulivyokuwa mnyweshaji wake. Ila nikumbuke mimi utakapopata mema, ukanifanyie fadhila na kuomba unitaje kwa Farao. Hebu sema unitaje kwa Farao. Angemuuliza, ndoto umeweza kutafasiri mwenyewe, halafu kutajwa kwa Farao unaniomba mimi? Kama una uwezo wa mpaka kutafasiri ndoto na ikatokea, kwa nini usitafute namna ya kujitaja kwa Farao? Naomba unisikize vizuri. If you are able to interpret dreams, something that is not known in the physical and spiritual realm, you bring it about and it happens. Why can't you mention yourself before Pharaoh? Kwa nini usizitaje mwenyewe? Kijana anasema nimekutafasiria kwamba ndani ya siku tatu Farao atakuita kwenda kunyongwa na litatokea jambo silioni, ila hutanyongwa, utarudishwa kwenye nafasi yako ya itifaki ya ikulu. Na baada ya kurudishwa kwenye nafasi yako ya itifaki ya ikulu, ninakuomba sana ukanitaje mbele ya Farao, unikumbuke, unitaje mbele ya Farao. Anaendelea, unitaje mbele ya Farao. Mstari wa 14, ila unikumbuke mimi utakapopata mema, ukanifanyie fadhili na kuomba ukanitaje kwa Farao na kunitoa katika nyumba hii. Mstari wa 15, kwa sababu hakika naliibiwa. Aliibiwa huyu aliuzwa. Aliibiwa huyu aliuzwa. Naliibiwa kutoka nchi ya Waebrania, wala hapa sikutenda neno lolote hata wanitie. Naliibiwa, ukanitaje mbele ya Farao. Kwa wale ambao hamsomi Biblia, huyu ni Yusufu. Yusufu amepelekwa gerezani kwa kusingiziwa amebaka mtu. Ni mtu atakayekuwa waziri mkuu baadaye, ila sasa hivi ana kesi ya ubakaji. Sio kila mwenye kesi anatakiwa aishie gerezani. Kuna wenye kesi wanaenda gerezani ili baadaye watoke pale washike nafasi waliopangiwa na Mungu. Not every problem who face a problem, not every person that face a problem is there to be doomed. There are people who face problems as a means. Kuna watu wanakumbana matatizo kama njia ya kuelekea walikoitiwa. Unatakiwa uyatofautishe matatizo ya kutoka kwa shetani kwa lengo la kukuangamiza na matatizo ya kutoka kwa shetani ile yameruhusiwa na Mungu ya kupandishe juu, juu ya adui zako, juu ya njia zote. Kuna watu watatumwa kushindana na wewe kwa lengo la wakupeleke juu. Watashindana ila hawatashinda, watapigana ila hawatafanikiwa. Maana kila silaha itakayofanyika juu ya maisha yangu, juu ya familia yangu, haitafanikiwa. Every weapon formed against my life shall never prosper. Mimi ninapokwenda hakuna wa kunizuia. Hajazaliwa. Hajazaliwa kwa sababu I got a mission. Nina mission ndani yangu, na hii mission imetoka juu, imewekwa wakfu kwenye kiti cha enzi, imehaliliwa, imewekewa walinzi, malaika, makerubi, maserafi, imefunikwa kwa damu ya mwana kondoo na imenyoka hapo. Na anayeshindana mission hiyo anashindana mwenye mission, na anayeshindana mission hiyo atavunjwa vipande pande, maana yeye ashindanaye na Bwana atapondwa kabisa. Huyu jamaa anamwambia Yusufu yuko gerezani. Jamaa mmoja itifaki wa ikulu aliyekuwa amefungwa maisha akaota ndoto. Alipoota ndoto akamwita Yusufu, bwana kijana, wewe uliyeingia humu kwa kesi ya ubakaji, hebu nitafasirie hii ndoto. Akamwambia, wanasikiliza, protocol person, baada ya siku tatu, kwa ndoto uliyoota, baada ya siku tatu utakwenda kunyongwa, ila litafanyika jambo, hutanyongwa, utarudishwa kwenye nafasi yako. Utakapofika kule nikumbuke, unitaje mbele ya Farao, kwa maana mimi ni Mwebrania naliibiwa, unitaje. Yaani mimi namna ya kutoka hapa nilipo apatikane mtu wa kunitaja. Mgeukie mwenzako mwambie, unapambana, unaye wa kukutaja? Wewe umegombana na wote, wote unapigana nao, wote unawatukana, wote unawadhalau, huna wa kukutaja. Misheni yako itachelewa sana. Leo Mungu akuinulie mtu wa kukutaja sehemu ili upande kwenda juu. Rabakapa setete shata. Yeah! Hey! Let God arise, his enemy be defeated. Let God arise, his enemy be defeated. Let God arise. Anasema maneno haya, angalie, unikumbuke mimi utakapopata mema. Yaani Yusufu kasaidia mtu kwa malengo, yule mtu aliyemsaidia akipata mema anikumbuke na mimi. Maana yake nitoe ili nije nikutoe. Umeelewa? Hii jina lingine inaitwa msaada ndani ya msaada. Na kutafasiria hii ndoto, utakapokwenda kule na kutafasiria hii ndoto, utatoka hapo ulipo gerezani na kutoa kwanza. Utakapofika kule nikumbuke na mimi, utakapopata mema unifanyie fadhila na kuomba unitaje kwa Farao na kunitoa katika nyumba hii, na kutoa mimi ili na wewe unitaje mahali na wewe unitoe. Kutoka hapo ulipo, unanisikia mwamba? Kutoka hapo ulipo, unanisikia shehe wangu? Kutoka hapo ulipo unahitaji mtu wa kukutaja sehemu. Sio wenye mbio washindao katika michezo, sio wenye hekima wapatao chakula, sio wenye bidii wanaofanikiwa katika maisha, Lakini wakati na bahati huwapata wote. Kwa hiyo wako watu upo hapo ulipo kwa sababu hujapata wa kukutaja, na hujapata kwa sababu karibu umepigana na kila mtu. Unajulikana kwa kusengenya, unajulikana kwa kubeza, unajulikana kwa fitina, unajulikana kwa uongo, unajulikana kwa kusingizia, unajulikana kwa kununa. Kila mtu anapotaka kukutaja anasema mm. Sasa je, tuseme Mungu amepungukiwa uwezo? Kwa nini Yusufu amuombe huyu Bwana utakapofika kule nitaje? Kwa nini Yusufu asifunge na kuomba mpaka Farao mwenyewe atutumuke aote Yusufu? Mungu hafanyagi kazi hizo. Mungu amemweka mtu ili mtu asimame kwa niaba ya Mungu, kana kwamba Mungu anasihi watu kwa vinywa vyetu. Mungu anasihi watu kwa nini? Kwa vinywa, yani Mungu anaongea na watu kwa vinywa. Geukie jirani yako, mwambie Mungu akikutendea mema unitaje. Atakutaja wapi? Mimi sitaki kujua atakutaja wapi, lakini iko sehemu ambayo ili mambo ya kuendee vizuri lazima akutaje, maana Mungu anainua watu kupitia watu, Mungu anashika mkono watu kupitia watu, Mungu analeta furaha kwa watu kupitia watu. Kuna mtu mmoja akaniambia, ukizungumza na mtu ukahisi anakudanganya, mwangalie machoni, alafu cheka kidogo, endelea na mambo mengine. Usipigane kila vita. Usiseme mwongo huyo, mwongo, mwongo mkubwa we. Usipigane kila vita. Vita nyingine pisha iende. Unaiangalia hivi unasema hii nayo inamtafuta nani? Pisha iende. Kwenye maisha kuna wakati wa kupita katikati yao na kuna wakati wa kushushwa kwenye kikapu, tena kwenye dirisha. Kama saa ya kushushwa kwenye kikapu ikatimia, tulia ndani ya kikapu. Usijaribu kunena kwa lugha huko ndani ya kikapu. Na anayekushusha ni mwanamke, tulia ushushwe kutoka ghorofa ya 3. Na ukishushwa usianze kwa jina la Baba na la Mwana, timua mbio. Kwa wasiojua Biblia, Paulo ni mtumishi wa Mungu. Alikuwa anakwenda Damasko. Alipofika kule, wanajeshi wa Damasko wakaizunguka nyumba. Kumbuka Paulo ameshatokewa na Roho Mtakatifu na Yesu live. Yesu akamwambia, mbona unaniudhi? Amemwona live, Yesu live hivi. Wewe hata live bado. Paulo amemwona live hivi, akaanguka akawa kipofu, akaombewa na Anania, akapona, akaingia Damasko. Alipoingia Damasko anakwenda kuhubiri, watu wakazunguka nyumba ya yule mama wamuue Paulo. Kama mama mmoja kwenye nyumba aliko Paulo akamwambia Paulo, mtumishi wa Bwana, nina kikapu kikubwa hapa cha kuweka nguo chafu cha ngozi, ingia ndani, jikunje kama mtoto, mtumishi wa Bwana, nitafunga kamba kutoka ghorofa ya 3 nikushushe kwenye kikapu, kimbia, usinene, usiombe, usiseme Wathesalonike wa kwanza wangapi, saa ya kutoroka. Lakini huyo huyo anayekimbia ndiyo huyo huyo kwenye Wafilipi anasema na yaweza mambo yote katika yeye, likiwemo la kuingia ndani ya kikapu, likiwemo la kutulia ndani ya nini? Ya kikapu. Lakini unamwona Yesu. Yesu wanataka kumkamata. Yesu amesoma kitabu cha Isaya. Akasema Roho wa Bwana yu juu yangu, Bwana amenitia mafuta niwahubiri maskini habari njema. Ehe, wanafurahia Wayahudi kwa sababu maneno haya wanajua yalishatabiriwa na Isaya kwa habari ya Kristo atakayekuja.
Anasema amenituma niwatangazie wafungwa kufunguliwa kwao na vipofu kupata kuona tena. Amenituma nitangaze mwaka wa Bwana uliokubalika. Aliposoma maneno haya Yesu, Wayahudi wanayajua, yalishatabiriwa na Isaya miaka 700 iliyopita kwamba maneno haya ni unabii wa Kristo atakayekuja. Alafu kijana na miaka 30 akawaambia maneno haya niliyoyasoma yananihusu mimi, ndiyo yule aliyetabiriwa na nabii Isaya miaka 700. Watu wewe baba yako tunamjua, mama yako tunamjua, kaka yako tunamjua, dada zako tunamjua, kijiji ulichozaliwa kinaitwa Nazareti, wazazi wako tu, tangu baba yako anamchumbia dada Mere tunamuona, na umezaliwa tunakuona, unasema wewe ndiwe Kristo aliyetabiriwa miaka 700 ijayo, tukupe kipigo. Sikiliza, kumuona mtu alivyozaliwa, kuwajua kaka zake, kumjua baba yake, kumjua mama yake, kuijua elimu aliyosoma, hakumaanishi kwamba hajatumwa kutoka mbinguni. Unaweza ukamuona lakini bado ametumwa kutoka mbinguni. Haleluya! Wakamkokota Yesu kwa sababu amejifanya yeye ndiyo Kristo. Ni kama mtu akaja hapa akasoma akasema mimi ndiyo Yesu nimewatembelea leo. Atabaki hapa? Atabaki? Kwanza hatabaki kwa sababu kama wewe ndiyo Yesu tunayekuomba siku zote, nipe hela hapa. Mimi sitampiga kwa sababu namchukia, nina maombi yangu. Kumbe huwa analeta kwako. Na leo umekuja, nipe live hapa. Huku anaambiwa apewe nyumba, huku anaambiwa asaidie ndoa iliyovunjika, huku anaambiwa ampe mtu mchumba, anagawanwa. Huyo Yesu ndio maana hawezi kutokea kama mtu sasa hivi anagawanwa. Sasa hapa ametokea akasema mimi ndiye. Na anapotokea kwa Wayahudi, tayari Wayahudi wanatawaliwa na Warumi. Kama wewe ndio wewe na sisi tunatawaliwa na Warumi, fanya vitu. Wakambeba mzobe mzobe, kuna ukingo, wakamtupe huko chini. Yuko naye anaenda, wanamkokota, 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 wanamkokota. Walipofika kwenye ukingo hapa, ukingo hapa, kuna wakati unaweza kukokotwa mpaka kwenye ukingo. Kuna wakati wanaweza kukukokota mpaka wapi? Wakamkokota, amebakiza mtu mmoja kusukuma, alafu akawageukia. Alipowageukia, Biblia inasema wale wale waliomkokota kutokea kule Mwananyamala, akaanza kupita yani akawa freeze, akaanza kupita katikati yao. Wametulia tu, anakwenda tu. Kama saa haijafika, hata kama wakikukokota mpaka kwenye ukingo, iko neema ya kupita katikati yao. Aliyenielewa aseme haleluya. Kama saa yako haijafika, hata kama watakukokota mpaka kwenye ukingo, wako wengi kuliko wewe, wana nguvu kuliko wewe, wana mikakati kuliko wewe, wana uwezo kuliko wewe. Kama saa yako haijafika, utapita katikati yao. Na kuagiza kuanzia sasa, mwanangu, pita katikati yao, katikati ya biashara zao, katikati ya ndoa zao, katikati ya fujo zao, katikati ya vurugu yao, katikati ya mipango yao, pita katikati yao. Haleluya! Ehe, kwa sababu si saa haijafika. Sio kila ukingo unaouona umeandaliwa kukuangamiza. Not every cliff that you see is designed to destroy you. Some places God has so much designed. Wanakukokota, wanakukokota, wanakukokota. Unaona kabisa Mungu wangu, kushoto napigwa, kulia napigwa, nyuma napigwa, juu napigwa, kila mahali unakwenda umebakiza kidogo sasa udondoke. Mechi ndiyo inaanza. Mechi ndiyo inaanza. Yeye akulindae hatalala wala hatasinzia, aliye mkuu wa Israeli, wala hataacha mguu wako usogezwe.
Ehe, yeye akulindaye wewe, alindaye biashara, alindaye ndoa, alindaye kazi, alindaye kanisa, amlindaye Askofu Gwajima, amlindaye Baraka, yeye hatalala wala hatasinzia, aliye mkuu wa Israeli. Sema haleluya. Tangu siku ile aliponijia akae moyoni mwangu, sina haja tena ya kutangatanga, ndiye kiongozi wangu. Matumaini yangu ni ya hakika, tafika humo kwa damu. Amani moyoni mwangu, kwa Yesu Mwokozi wangu. Sina shaka kamwe, kwa sababu yeye yunami moyoni mwangu. Sina haja tena ya kutangatanga, niwe kiongozi wangu. Matumaini yangu ni ya hakika, tafika humo kwa damu. Amani moyoni mwangu, kwa Yesu Mwokozi wangu.
Sina shaka kamwe,
Kwa sababu yeye yunami moyoni mwangu. Sina haja tena ya kutangatanga, ndiye kiongozi wangu. Matumaini yangu ni ya hakika, tafika humo kwa damu. Amani moyoni mwangu, kwa Yesu Mwokozi wangu. Sina shaka kamwe, kwa sababu yeye yunami moyoni mwangu. Matumaini yangu ni ya hakika, katika Mwokozi Yesu. Tengeneza mahusiano na watu wengi kama inavyowezekana. Mahusiano mazuri. Be in good relation with people as much as you can. Because at the end of the day, you don't know who God will use to bring you up. Uwe vizuri na watu wengi kama inavyowezekana. Mahusiano mazuri, kwa sababu mwisho wa siku hujui Mungu atamtumia nani kukupeleka pale.